Bwana umetenda mema Baba, umefanya. Hey Bwana, Bwana umetenda mema. Yeah. Bwana wangu Yesu. Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena katika siku ya leo ya baraka tunaokwenda kuangalia ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi. Kabla sijaendelea mbele, nikukaribishe kwa kuanza kipindi hiki kwa maombi ya pamoja. Popote ulipo, unaweza ukajiunganisha pamoja nami kwa kuomba pamoja nami kupitia sala hii. Unaweza ukamwambia Mungu chochote unachotaka akutendee katika siku ya leo ya Saa ya Ushindi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya muda huu wa baraka. Sante, ni wakati wako wa kugusa maisha ya watoto wako popote pale walipo. Kila mmoja aliyeinua imani yake na kujiunganisha na saa hii ya ushindi, mkono wako usimpungukie katika maisha yake, auone mkono wako ukigusa maisha yake na kumtendea sawa sawa na haja ya moyo wake. Ninamkabidhi baba huyu popote pale alipo, ninamkabidhi mama huyu popote pale walipo. Kutana na haja ya moyo wake katika siku ya leo kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, anza nasi, maliza pamoja nasi, kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen. Pendwa mtazamaji, hii ni saa ya ushindi, saa yako ya kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Chochote unachokitaka leo utakipata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na siku ya leo Mungu amenipa ujumbe mzuri sana. Siku ya leo Mungu amenipa ujumbe mzuri sana unaosema ni saa yako ya kutoka, ni saa yako ya kutoka. Leo utatoka katika kila eneo walipoiweka nafsi yako. Leo utatoka katika eneo walipoweka maisha yako, walipokuweka katika jina la Yesu. Leo utatoka katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie pamoja neno la Mungu toka kitabu kile cha Luka mlango wa 23 mstari wa 28. Luka mlango wa 23 mstari wa 28. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka, mpendwa mtazamaji, unaweza ukafungua Biblia yako hapo ulipo. Kama una Biblia unaweza ukafungua pamoja nami kitabu kile cha Luka mlango ule wa 23 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, Yesu akawageukia akasema, enyi binti wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Hili ni neno la Yesu, anazungumza na mabinti wa Yerusalemu waliokuwa wakilia. Kumbuka, haya ni majira ya Pasaka. Majira ya Pasaka tulijifunza kwenye Kwaresma namna ambavyo Yesu Kristo aliteseka kwa ajili ya kuyakomboa maisha yetu. Wakiwa anapita kwenye kipindi kikali cha mateso na mapigo aliyokuwa akiyapata, wanawake wa Yerusalemu walilia. Wanawake wa Yerusalemu walihuzunika, walitoa machozi, walikosa nguvu ya kuvumilia. Lakini Yesu anawageukia na kuwaambia katika hali ya huzuni na mapigo makali akiwa anapitia, akawaambia wanawake wa Yerusalemu, enyi mabinti wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Hili neno lina maana kubwa, mpendwa mtazamaji. Ndio maana nimekuja kukwambia katika siku ya leo ya Saa ya Ushindi, ni siku yako ya kutoka, ni saa yako ya kutoka. We baba unayenitazama, ni saa yako ya kutoka. We mama unayenitazama, popote ulipo, amini Mungu amenituma ili akutoe kwenye hiyo changamoto. Yesu anapowaambia wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, kuna maana kubwa, kuna maana kubwa. Kuna watu leo hii unaweza kuona wanatembea, lakini ndani ya mioyo yao wanatoa machozi. Kuna watu leo hii unaweza kuona wanaendesha magari mazuri, lakini ndani ya familia zao kuna changamoto ambazo ukiambiwa utasikitika, utamsikitikia na utabeba mzigo mkubwa wa kumwombea. Mimi ambaye Mungu amenipa neema ya kumtumikia kupitia vipindi hivi vya Saa ya Ushindi, nimekutana na changamoto nyingi sana za watu, na wakati mwingine zimenikosesha usingizi. Asilimia kubwa kwenye maisha yangu nimekuwa nikitumia muda wangu kuwaombea watu kwa sababu ya changamoto wanazozipitia. Watu wana shida hata kama unaona wamevaa vizuri. Watu wameshida hata kama unaona wamefunga suti. Watu wana shida hata kama unawaona wanaingia na kutoka, unakutana nao, mnasalimiana, mnacheka, lakini ndani ya mioyo yao wanatoa machozi. Ndani ya mioyo yao Kuna huzuni. Hata wewe unayenitazama hapo ulipo, ukiyatafakari maisha yako kwa kina, utaona kuna vitu unatamani viende, haviendi. Kuna vitu unatamani uvipate, hujavipata. Kuna vitu unatamani vikae vizuri, havijakaa vizuri. Maisha yako yamekuwa ni huzuni, maisha yako yamekuwa ni majuto, yamekuwa ni masikitiko, mambo yako yameharibiwa. Mwingine unafanya biashara, biashara zimeharibika, umepata hasara kubwa, na ikiwa pesa yenyewe uliingiza kwenye biashara ni mkopo. Unajaribu kujiuliza nitafanya nini, lakini kuna mtu anapishana na wewe, ajui kinachoendelea ndani ya moyo wako, ajui kinachoendelea. Anakusalimia na anakuta mwingine anakushirikisha na hitaji lake, lakini ndani ya moyo wako unatoa machozi, ndani ya moyo wako kuna kilio kikubwa. Kuna wengine mmetumia pesa zenu, mmewapeleka watoto kwenye shule za gharama, lakini mambo uliyokutana nayo kule shuleni watoto yamekuumiza moyo, yamekufanya ukose raha, yamekufanya ukose amani, kwa sababu kuna vitu vimeharibu maisha yako. Kuna vitu vimeharibu maisha yako. Ndio maana nimekuja kukwambia leo ni siku yako ya kutoka. Kama ulipita kwenye changamoto kama hii, leo utatoka kwa jina la Yesu. Utatoka kwenye changamoto. Kuna watu wamekutana na magonjwa, magonjwa yamemaliza mali zao, yamemaliza utajiri wao, yamemaliza maisha yao, yamemaliza hatima zao, na leo hii ni maskini na magonjwa bado yako ndani ya miili yao. Pendwa, nimekuja kukwambia leo utatoka. Neno linasema katika kitabu kile cha Luka mlango wa 23 mstari wa 28, Yesu anawaambia wanawake waliokuwa wakilia pale Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Pendwa, ukiyatafakari maisha yako yanapaswa kuyalilia, yanapaswa kuyalilia, yanapaswa kulia kabisa, yanapaswa kutoa machozi, yanapaswa kutoa machozi hadharani, kwa sababu mambo yameharibiwa, vitu vimeharibika, ndoa imeharibika, biashara imeharibika, kazini pameharibika, kila mahali unapogusa pamekuwa pamoto, vitu vimeharibiwa na mkono wa giza. Leo Mungu amenituma nikwambie, Mungu atakupigania nawe utanyamaza kimya. Lazima utoke katika kifungo ulichowekwa. Maisha yako yaliyoharibiwa leo yataondolewa katika iko kifungo cha uharibifu. Kila mkono wa giza ulioingia kwenye maisha yako kuharibu hatima ya maisha yako, leo katika jina la Yesu maisha yako yataachiwa. Maisha yako yataachiwa. Lazima ushinde kwa jina la Yesu. Lazima ushinde katika jina la Yesu. Utashinda hiyo changamoto iliyoleta maumivu makali ndani ya nyumba yako. Kuna mambo nataka nikuonyeshe. Maana kwa nini nimekuja kukwambia leo ni siku ya kutoka? Kwa sababu kuna vitu nataka uvijue. Sababu ya kwanza, giza limekufunika. Giza limekufunika. Sababu ya kwanza ninataka utoke kwa sababu giza limefunika maisha yako. Giza limefunika hatima yako. Giza limefunika nyota yako. Umefungua biashara, huoni wateja kwa sababu giza limekufunika. Watu wanakupita, yamkini biashara yako ina mahitaji yote ya kuwahudumia watu, lakini watu wamekuwa hawakuoni. Mauzo yako yameharibiwa, mauzo yako yamekuwa mabovu katika jina la Yesu. Kuna watu wengi wamenipigia simu katika maeneo ya biashara zao, nilipoombea milango ya pesa imefunguka, biashara zao zinaenda vizuri, wanauza leo, wanaona wateja katika biashara zao, mapato yameongezeka. Mtu anauza zaidi ya 100,000, anauza mapato mazuri, anapata pesa. Mwingine anauza zaidi ya milioni 1 kwa siku. Pendwa, nimekuja kuambia usiogope. Nimekuja kuambia usiogope. Leo Mungu atakutoa katika mikono ya giza. Sababu ya kwanza, kwa sababu giza limekufunika maisha yako. Giza limefunika maisha yako. Nataka tuangalie neno kutoka kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 9 mstari ule wa 13. Neno linasema, Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao, umwambie Bwana Mungu wa Waibrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Hili ni neno ambalo Mungu anamtuma Musa mtumishi wake, anamwambia nenda kwa Farao ukamwambie Farao, wape ruhusa watu wangu wakanitumikie. Kwa sababu gani? Farao alikuwa ni ufalme wa giza, umewakamata Waibrania, unawatumikisha, umewabana kiuchumi. Kila wanachokifanya ni kwa ajili ya Farao, kila wanachokifanya ni kwa ajili ya Misri. Hawakuweza kufanya chochote kwa ajili ya wao na watoto wao. Kuna watu leo hii wanafanya kazi miaka mingi, lakini maisha yao yameharibika, bado ni wapangaji. Wanatamani kupata viwanja wajenge nyumba zao, lakini wameshindwa. Kila wanachokifanya kinaharibika. Amejaribu kutafuta mkopo aweze kufanya maendeleo ya maisha yake, mkopo umeenda kwenye matatizo. Amejaribu kuchukua mkopo aweze kuingiza kwenye biashara yake ili biashara yake iwe na mzunguko mzuri, apate pesa, apanue maisha yake kiuchumi. Mkopo ulipokwenda kwenye biashara na biashara imekufa.
Amejikuta na deni leo hii ajui atalipa kwa namna gani. Pendwa, hii ndiyo hali ambayo Waisraeli iliwakuta wakiwa katika nchi ya Misri. Giza liliwakamata likawashikilia, maana ufalme wa Farao ulikuwa ni sawasawa na giza leo katika maisha ya wanadamu. Jinsi maisha yako yalivyokamatwa na giza, ndivyo maisha ya Waisraeli yalivyokamatwa na Farao. Farao aliwabana kiasi ambapo hawakuweza kupata upenyo wa kufanya jambo lolote kwa ajili yao na watoto wao. Ndio maana Yesu anawaambia wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi. Anza kuyatafakari mpendwa maisha yako. Anza kuyatafakari. Wewe unayezungumza habari za mtu mwingine, anza kuyatafakari maisha yako. Wewe unayezungumza maisha ya mtu mwingine, anza kuyatafakari maisha yako. Utaona maisha yako yanapaswa kuzungumzwa kuliko maisha ya huyo mtu unayezungumza. Maana mambo yako yameharibika, watoto wako wameharibiwa, kizazi chako kimeharibika, kazi yako imeharibika, kazini kuna moto, nyumbani kuna moto, kila mahali pameharibika, vitu vyako haviendi sawasawa kama unavyotaka. Ndio maana Yesu anawaambia wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, maana kuna shida kubwa ninaiona, lakini nyinyi hamjaiona. Kuna matatizo makubwa ninayaona, lakini ninyi hamjayaona. Kuna changamoto ndani ya maisha yenu, lakini nyinyi mnachukulia ni sawa sawa. Leo hii kuna watu wanateseka na magonjwa mpaka wamefikia kuiona magonjwa ni sehemu ya maisha yao. Leo hii kuna watu wanateseka na umaskini mpaka wamefikiria umaskini ni sehemu ya maisha yao. Leo kuna watu wanateseka na ziki, leo wameshakuona zile ziki ni sehemu ya maisha yao. Kuna watu wamedhulumiwa haki zao mpaka wameshaona kwamba ni sawa tu. Nataka nikwambie, Mungu amenituma nikwambie, leo utatoka katika jina la Yesu. Kila kifungo cha giza kilichofunga maisha yako leo kitakuachia katika jina la Yesu. Maisha yako yataachiwa katika jina la Yesu. Maisha yako yataachiwa wewe baba katika jina la Yesu. Milango yako ya uchumi itaachiwa katika jina la Yesu. Unajiuliza, ninawezaje kubadilisha maisha yangu? Watoto wangu wana mahitaji, nashindwa kuwahudumia kwa sababu mambo yangu yameharibika. Kila nikifanya vitu vyangu haviendi sawa sawa. Wewe baba unayechimba madini, naona unavyoteseka. Wewe baba uliyefungua kampuni, naona unavyoteseka. Leo nimekuja kukwambia katika jina la Yesu utatoka kwenye mkono wa giza. Utatoka. Hii ni saa ya kutoka. Kumbuka, hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde katika jina la Yesu. Na mahali walipokuweka leo utatoka katika jina la Yesu. Nyota zako zilizoshikiliwa leo zitaachiwa katika jina la Yesu. Mafanikio yako yaliyoshikiliwa leo yataachiwa katika jina la Yesu. Baraka zako zilizoshikiliwa leo zitaachiwa katika jina la Yesu. Hatima yako iliyoshikiliwa leo itaachiwa katika jina la Yesu. Lazima utoke kwa jina la Yesu. Utatoka. Utatoka tu. Utake usitake utatoka. Mapepo watake wasitake utatoka. Wachawi watake wasitake utatoka. Watake wasitake, kuzimu itakuachia, itaachia maisha yako. Nguvu za giza zitaondoka kwenye nyumba yako. Leo hizo kelele unazozisikia za mapaka kwenye nyumba yako hautazisikia tena. Kelele unazozisikia za wanyama wasiojulikana kwenye nyumba yako hautazisikia tena. Nguvu za giza zitaondoka kwenye nyumba yako. Kila mateso uliyopitia leo yataondoka katika jina la Yesu. Ndio maana nimekuja kukwambia kwa nini utoke, kwa sababu giza limefunika maisha yako. Ninapozungumza kwa habari ya giza, ninazungumza kwa habari ya uchawi, ninazungumza kwa habari ya uganga, ninazungumza kwa habari ya ushirikina na kila kazi ya kuzimu inayofanyika kuharibu maisha yako. Leo katika jina la Yesu zitakuachia katika jina la Yesu. Wataachia maisha yako, wataachia familia yako, wataachia watoto wako, wataachia mume wako. Waliokamata mume wako kwa njia za giza, waliokamata mume wako kwa njia za uchawi, leo watamwachia. Wewe mama unayelia kwa sababu ya ndoa yako, leo hutalia tena katika jina la Yesu. Utatoka. Na unapotoka wewe, kuna mtu anahuzunika. Unapotoka wewe, kuna mtu analia, kuna mtu maisha yake yanaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sababu ya pili, ngoja nikupe sababu ya pili. Kwa nini utoke? Kwa nini utoke? Sababu ya pili, kwa sababu umetekwa. Leo waliokuteka watakuachia katika jina la Yesu. Waliokuteka wakakuweka katika hatima zao, wakakuweka katika himaya zao, wakaharibu maisha yako, wakachukua kila kitu kizuri kwenye maisha yako, wakakuachia matatizo, wakakuachia magonjwa, wakakuachia umaskini katika jina la Yesu. Leo watakuachia, leo wataondoka, leo watatekwa wao, leo watapigwa na kusambaratika. Majeshi ya mapepo leo yatapigwa mbele yako, majeshi ya majini leo yatapigwa mbele yako, majeshi ya wachawi leo yatapigwa mbele yako, majeshi ya magonjwa leo yatapigwa mbele yako, majeshi yaliyosimamishwa kuyateka maisha yako kupitia nguvu za giza leo yatapigwa, yataachia maisha yako, yataachia kazi yako, yataachia biashara yako, yataachia ndoa yako, yataachia hatima yako, na kila kilichoibiwa kwenye maisha yako kitaachiwa. Soma pamoja nami kitabu kile cha Yeremia mlango wa 50 mstari wa 6. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Wamewapotosha milimani, wamekwenda milima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Hili ni neno la Bwana. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Yeremia mlango wa 50 mstari wa 6, anazungumza kwa habari ya watu wake. Anasema watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotezwa, wamepotezwa, wamepotezwa. Kuna watu maisha yao yamepotea, yamepotea. Alikuwa na maisha mazuri, lakini ghafla giza likaja likaharibu maisha yake. Akiyatafuta maisha yake ya kwanza, amejaribu kujiwa na bidii na kuwa na bidii, lakini maisha yake yamepotea kwa sababu kuna mtu amechukua maisha yake, ameharibu maisha yake, maisha yake yamepotea, biashara yake imeharibiwa, kazi yake imeharibiwa. Alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa na mshahara mzuri, lakini ghafla kazi akafukuzwa. Ametafuta kazi, hapati tena kazi. Maisha yake ya kazi yameharibiwa, maisha yake ya uchumi yameharibiwa, maisha yake ya afya yameharibiwa. Kuna watu wamekamatishwa na magonjwa. Kuna baba mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ninateseka na HIV, lakini nashangaa mke wangu hana HIV. Nikamwambia, mpendwa, usiogope, mkono wa Mungu utakusaidia na huo ugonjwa utaondoka kwenye mwili wako. Shangaa sasa, mtu wa Mungu, mtu na mke wake, mume ana HIV alafu mke hana HIV. Kuna watu maisha yao yameibiwa, wamepotoshwa, wamekoseshwa amani, wameharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Leo mkono wa Mungu, wewe ambaye umeharibu maisha yako, utakusaidia. Ndio maana neno linasema, nimekuja kukwambia leo, wewe uliyepotea utarudishwa katika sehemu yako. Kwa nini? Kwa sababu umetekwa pasipo wewe kujua, umetekwa pasipo wewe kujua, umepelekwa mahali pasipokuwa kwako, wamekuchukua, wamekuhamisha kiroho. Maisha yako yamehamishwa katika hali ambayo Mungu alikuwekea, yamepelekwa katika hali ya mateso. Kuna watu wamehamishwa katika maisha yao ya kwanza, wamepelekwa katika maisha mengine. Ndio maana ninataka nikwambie mpendwa, tunapozungumza kwa habari ya mtu aliyetekwa, maana yake amechukuliwa katika himaya yake aliyokuwa akiishi, amepelekwa kwenye himaya nyingine ya mateso. Hakuna chakula, hakuna maji, hakuna mahali pa kulala, hakuna mahali pa kuishi. Maisha yako yamekuwa ni shida. Jaribu kuyatafakari mpendwa unayenitazama, maisha yako kwa ujumla, utakuja kujua ya kwamba je, maisha yako yametekwa ama hayajatekwa. Mpendwa, Mungu amenituma nikwambie leo utatoka katika jina la Yesu. Leo utatoka kwenye hiyo changamoto aliyokuweka. Leo utatoka katika jina la Yesu. Kila kilichoshikilia maisha yako leo kitakuachia. Leo kitakuachia. Kumbuka, kwa nini ninakwambia utoke? Kwa sababu giza limefunika maisha yako. Sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, kwa sababu giza limekuteka, limekuweka mahali pasipokuwa kwa kwako. Limekuweka mahali pasipokuwa kwa kwako. Ndio maana neno linasema, linaonyesha kwamba namna ambavyo watu wametekwa. Kuna watu wametekwa, wamepelekwa mahali pasipokuwa kwa pao, wamekosa mahali pa kupumzika. Neno linasema wamekosa mahali pa kutulia, wamekosa mahali pa kuwa na utulivu. Umejaribu biashara hii imeharibiwa, umejaribu hiki kimeharibiwa, umefanya hiki kimeharibiwa, kwa sababu wamekukosesha utulivu ili uendelee kuteseka, kwa sababu wamekuteka, wameteka maisha yako, wameteka nyota yako, wameteka familia yako, ili waitumikishe na magonjwa. Anaumwa baba anapona, anaumwa mama anapona, anaumwa mtoto anapona, anaumwa mama mkwe anapona, anaumwa baba mkwe. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, mkono wa magonjwa utaondoka kwenye nyumba yako leo. Kila mkono ulioleta mabaya kwenye maisha yako leo utaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuja kuharibu maisha yako leo kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekuwa pamoja nami, nataka nikwambie jambo moja. Fanya jambo hili kwa imani. Fanya jambo hili kwa imani. Inua imani yako. Fanya tendo hili la imani. Fanya tendo hili la imani. Tuma message yako sasa hivi. Sema ninatoka. Ninatoka kwenye vifungo vya giza. Ninatoka kwenye vifungo vya umaskini. Ninatoka kwenye vifungo vya uchawi. Ninatoka kwenye vifungo vya kukosa kazi. Natoka kwenye vifungo vya kuto kupata wateja. Nataka biashara yangu izidiwe na wateja. Alafu tuma kwenye namba 0718 47 29 49. Tuma message yako, sema ninatoka, nataka nione mtu mwenye imani anayejiunganisha na madhabahu hii ya saa ya ushindi, ili maisha yake yafunguliwe, ili maisha yake yaachiwe, kazi yake iachiwe, biashara yake iachiwe. Tuma kwenye namba pia ya Vodacom 0749 25 93 22. Tuma message yako, jiunganishe na saa hii ya ushindi, jiunganishe na saa hii ya kutoka. Leo lazima utoke katika jina la Yesu. Tuma message yako, sema ninatoka, Ninatoka kwenye vifungo vya giza, ninatoka, maisha yangu yanaachiliwa, biashara yangu inaachiliwa, kazi yangu inaachiliwa, ndoa yangu inaachiliwa, mume wangu anaachiliwa, mke wangu anaachiliwa, watoto wangu wanaachiliwa. Tuma message yako kwa imani sasa hivi ninakuombea, na kila aliyeinua simu yake kuandika message, ninamtamkia katika jina la Yesu, nguvu za Mungu zikaambatane na kila anachokiandika sasa hivi, anachokitaka kakipate katika jina la Yesu. Toka mahali ulipokuweka na kutoa katika jina la Yesu, na kutoa katika jina la Yesu. Na toa maisha yako, na toa hatima yako, na toa kazi yako, na toa ndoa yako, na toa mume wako, na toa mke wako, na toa watoto wako kwenye vifungo vya uchawi, kwenye vifungo vya giza. Kuzimu itakuachia leo katika jina la Yesu. Mapepo yataondoka mbele yako, yatapigwa na mkono wa Mungu ulioachiliwa katika maisha yako sasa hivi. Unapotuma message yako na mkono wa Mungu unafanya kazi. Unapotuma message yako muujiza wako unaachiliwa. Unapotuma message yako nguvu za Mungu zinakuhudumia. Sasa ninapozungumza maneno haya, Mungu anakuhudumia wewe unayetuma message yako. Tuma message yako, tuma message yako. Sema, ninatoka kwenye vifungo, ninatoka kwenye umaskini, ninatoka kwenye shida, nimetafuta kazi muda mrefu sijaona kazi, ninatoka kwenye vifungo vya kukosa kazi, vyeti vyangu vinaachiwa, maisha yangu yanaachiwa. Anza kutamka hayo maneno, tuma message yako alafu anza kutamka, jiunganishe na hii nguvu ya madhabahu ya saa ya ushindi. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, pokea unachotaka, pokea muujiza wako, pokea ushindi wako. Nguvu za giza zinakuachia, mapepo yanaondoka kwenye nyumba yako, maisha yako yanaachiwa, familia yako inaachiwa, kazi yako inaachiwa, kila mkono wa uchawi unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nataka nikushuhudie wewe ambaye umekwisha kutuma message yako na unaendelea kutuma, jambo hili ni la baraka. Unganisha na sadaka yako. Tuma sadaka yako kupitia namba 0718 47 29 49, 0749 25 93 22. Namba ya kwanza ni ya Tigo Pesa ambayo ni 0718 47 29 49. Lakini namba ya pili ni ya M-Pesa 0749 25 93 22. Tuma sadaka yako. Sema asante Mungu kwa kuwa nimetoka kwenye vifungo vya giza. Ninataka nikakuombee wewe ambaye unatuma meseji yako sasa hivi. Kila anayetuma sadaka yake ninataka nikamwombee Mungu katika jina la Yesu. Tazama moyo wa mtu huyu anayejiunganisha kupitia sadaka yake. Baba, ukamtendee sawa sawa na imani yake. Kila anayetuma sadaka yake kujiunganisha na madhabahu hii, kujiunganisha na mkono wako sasa hivi katika jina la Yesu, apokee muujiza anaotaka, apokee ushindi anaotaka. Mkono wa Mungu kaguse maisha yake, mkono wa Mungu kaguse hitaji lake, mkono wa Mungu kaguse kila anachokitaka. Anayetaka uponyaji kwenye kazi, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Anayetaka uponyaji kwenye familia yake, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Anayeteseka na magonjwa, magonjwa akamwachie katika jina la Yesu. Uponyaji ukaambatane naye katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutuma sadaka yako na ninaendelea kukuombea katika jina la Yesu. Ukishatuma sadaka yako, sema, tuma message inayosema asante Mungu, nimetoka katika vifungo ambavyo nilikuwa nimefungwa. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, mkono wa Mungu hautakuacha kama jinsi ulivyokuwa. Hii ni saa ya ushindi, lazima utoke. Sasa nataka nikaombe na yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alafu pale mwisho nataka nikakuombee. Nikisha kuombea, usiache kunishirikisha ushuhuda wako, kile ambacho Mungu amekutendea na kile utakachokiona kuanzia leo kwenye nyumba yako. Piga picha, kama una simu ya picha, piga picha, tuma kwenye namba hizi ambazo unazoziona kwenye simu yako. Namba hii ya Tigo Pesa, namba hii ya Tigo unayoiona ni namba ya WhatsApp. Tuma kwenye hiyo namba, tuma picha ya kitu ulichokiona, tuma ushuhuda wako. Ulikuwa huwezi kutembea na sasa unatembea. Ulikuwa huwezi kufanya chochote na sasa unafanya. Ulikuwa hujapata kazi na sasa umepata kazi. Tuma picha yako, eleza kile ambacho Mungu amekutendea. Nataka nikaombe na yule ambaye yuko tayari kuokoka sasa hivi, kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yake. Kuokoka sio lugha mpya, mpendwa mtazamaji. Haijalishi uliokoka, ulirudi nyuma, sasa hivi ni wakati wako kutengeneza maisha yako na Bwana. Sema, Bwana Yesu, nimeamua kuokoka, kuyaacha maisha ya kwanza na kukukaribia wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba uyabariki maisha yangu na kuyaondoa katika vifungo vya giza kuanzia sasa. Baada ya kukupokea wewe Yesu Kristo, naomba wewe peke yako Yesu katawale maisha yangu. Nguvu za giza zisitawale maisha yangu, mapepo yasitawale maisha yangu, majini yasitawale maisha yangu, wachawi wasitawale maisha yangu, wala chochote kibaya kisitawale maisha yangu. Yesu Kristo, nimekukabidhi maisha yangu. Tawala maisha yangu, tawala nyumba yangu, tawala familia yangu, tawala watoto wangu, tawala kazi yangu, tawala biashara yangu. Kuanzia sasa, Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa, wewe ambaye umekwisha kumpokea Yesu Kristo, unaweza ukanijulisha kwamba nimeokoka, ninapatikana mahali fulani. Tuma majina yako mawili ama majina yako matatu, nitaendelea kukuombea katika jina la Yesu Kristo, na mkono wa Mungu hautaondoka kwenye nyumba yako. Ukituma message yako, amini, nitapokea ujumbe huo na kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikaombe na yule ambaye yuko tayari kuona mkono wa Mungu sasa kwenye nyumba yake ukimsaidia, mkono wa Mungu ukimsaidia kwenye kazi yake, mkono wa Mungu ukimsaidia kwenye biashara yake. Amini, Mungu amenituma na leo lazima utoke katika jina la Yesu kwenye kila kifungo, katika jina la Yesu. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako, mkono wako mwingine elekeza kwenye TV yako, ama gusa TV yako au shika kabisa TV yako. Nataka nikakuombea katika jina la Yesu. Nguvu za giza zilizoshika maisha yako na kukutumikisha katika eneo lolote la maisha yako, mchana wa leo, siku ya leo, ninapotamka maneno haya, zinaondoka katika jina la Yesu. Zinaachia maisha yako, zinaondoka kwenye uchumi wako, zinaondoka kwenye familia yako, zinaondoka kwenye kazi yako, zinaondoka kwenye nyumba yako. Watoto wako wanaachiwa, familia yako inaachiwa, nyumba yako inaachiwa, kazi yako inaachiwa, biashara yako inaachiwa, ndoa yako inaachiwa katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinaondoka na kuachia maisha yako. Umekombolewa, umefunguliwa, umepona, umetakasika kwa damu ya Yesu. Maisha yako yamefunguliwa katika jina la Yesu. Pokea unachokitaka. Unataka kazi, pokea kazi. Unataka ndoa, pokea ndoa. Unataka mtoto, pokea mtoto. Unataka uponyaji, pokea uponyaji. Chochote unachokitaka. Wewe unataka kujenga, pokea nguvu ya kujenga. Unataka mali, pokea mali. Unataka mafanikio, pokea mafanikio. Unataka gari na kuombea, pokea gari unalolitaka. Pokea unachokitaka katika jina la Yesu. Juma hili halitapita, muujiza wako haujatokea. Juma hili halitapita, unachokitaka hakijatimia katika maisha yako. Pokea mkono wa Mungu ukayatende haya ninayotamka katika maisha yako siku ya leo. Imekwisha kuwa kwako. Mpendwa mtazamaji, kumbuka kipindi hiki kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi na marudio yake Jumatano saa 4:30 asubuhi. Kumbuka siku hizi, mjulishe na rafiki yako na jirani yako, mwambie kipindi cha Saa ya Ushindi kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi na marudio Jumatano saa 4:30 asubuhi kupitia television yako Star TV. Mungu akubariki. Tukutane juma lijalo. Usiache kutuma ushuhuda wako, lakini kama hujatuma sadaka yako, usiache kutuma sadaka yako. Mungu akubariki hapo ulipo. Pokea neema ya Bwana katika mambo yote. Amen.